Siku Mungu akinipa neema nitakwambia siri iliyo kwenye Kung Fu, karate, judo na hii michezo ya ngumi, na siri iliyo kwenye uimbaji wa nyimbo za miziki ya kipagani, na nitakwambia siri iliyo kwenye mpira, Yanga, Simba. Kuna vitu ambavyo sisi leo tumekuta babu zetu wanashabikia, lakini sisi hatuvijui. Washabiki wa Yanga, msipende kushabikia Yanga bila kuijua Yanga. Naombeni mkae chini muulize Yanga imetokana na nini na imetokea wapi na kwa nini ikawepo. Simba imetokana na nini? Kwa nini ikawa Simba? Na inapocheza Simba na Yanga ni kitu gani kinafanyika Tanzania? Usiwe mshabiki tu. Sisi tunaangaliaga mpira, lakini tunafuatilia sana ule mpira kwenye ulimwengu wa roho. Nataka nikupe siri moja usiyoijua. Najua wote hapa, wengi mnafuatilia mpira, lakini nataka nikwambie, ikicheza Simba na Yanga uwanja wa Mkapa, Yanga akimfunga Simba goli hili, ingekuwa kuna satellite yenye rada inayochukua image za watu wote Tanzania, ingekupa matokeo baada ya mpira. Watu wasiopungua 100 lazima wafe, ambao ni washabiki wa Simba. Wakati amefunga nani? Yanga. Na Simba akimfunga Yanga, lazima watu wasiopungua 100 baada ya mechi kuisha wawe wamekufa. Kisa Simba amefunga nani? Yanga. Kwa nini Simba akifunga wasife washabiki wa Simba? Wewe huelewi, lakini ukinikuta ofisini nitakwambia. Ila nikumegee kidogo. Mpira leo mnaushangilia Benjamin Mkapa pale stadium, wanavopiga hivi kina Mayele. Nyinyi mnaona wanacheza leo, wanafunga leo. Mpira walicheza juzi, walimaliza kila kitu juzi. Jana waliocheza ni hawa benchi la ufundi na makocha na captain. Alafu leo ni mashabiki. Mnaposhangilia hapo Benjamin Mkapa, kama hamuamini, washabiki wa Yanga msiende uwanjani, waende mashabiki wa Simba. Ninyi muangalie mpira kwenye runinga, mtashangaa hiyo siku uwezo wa Mayele wote utaenda mfukoni, wataoga magoli mpaka mtachanganyikiwa. Kinachofunga pale ni mashabiki. Hili ni somo la nyota. Moja ya mateso yanayogharimu maisha ya watu wengi leo ni kwa sababu wamewekeza sana sehemu ya maisha yao kwenye vitu vya ushabiki usio na maana, wasivyojua mwanzo wala mwisho wake. Nataka nikukumbushe Mkristo, kitabu kile cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2 imesema hivi: wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe. Mgeuzwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliookoka, tunaotamani kumshinda shetani, tunayemtaka Bwana na nguvu zake, kwa sababu tuko duniani na Yesu alisema, siombi uwatoe ulimwenguni, bali walindwe na yule mwovu. Tumezaliwa timu ya Yanga ipo, tumezaliwa Simba ipo. Hatuachi kupenda wachezaji wetu, tunawapenda na tunawaangalia, lakini hatutakiwi kuwekeza moyo wako, mioyo yetu, maisha yetu kwenye Yanga. Sijui unanielewa?
Huwa nasikitika kuona hadi viongozi wa dini, wachungaji, maaskofu, wabeba agano la Mungu wanakuwa wanaahirisha ibada ili wakaangalie Yanga na Simba. Wewe ndo ungewaombea Watanzania wasiwe kafara, na wewe sasa unakuta tu tena unatangaza kanisani leo kwa Mkapa linakufa jitu, wakati wewe ndo wa kuombea watu wasife. Bishop, huu ndio msiba wa kanisa. Hiki ndicho kilichosababisha kuzimu ilitafune kanisa. Naongea haya sio kwa furaha, ni kwa uchungu. Ni kwa sababu wengi wanasema twende mbinguni bila kumjua shetani ameandaa nini kwenye hiyo safari ya mbinguni. Naomba nikwambie wewe unayenisikiliza hapa, acha ushabiki, acha ushabiki, mtake Bwana na nguvu zake ili akusaidie. Jamani, amen. Juzi kati nikaona nabii anatabiri. Nabii, sasa sijui ni wanani huyu nabii. Akatabiri Yanga itafunga au Simba itafungwa. Nabii, hivi Yesu sasa hivi ni mchezaji? Yesu ni mcheza mpira? Mimi ni MTAG, Tanzania Assemblies of God. Namshukuru Mungu sasa nimeanza kugundua pia TAG na sisi tulikuwa tumeanza kutengeneza kwenye miaka 10 ya uamsho, tulikuwa tumetengeneza kauli mbiu kwamba kuivuna Tanzania kwa njia ya timu ya mpira. Kwenye miaka 13 ya moto wa uamsho tulikataa. Na mimi nikamwambia askofu wangu siku anazindua mpango mkakati wa pili pale Geita Kusini, nikamwambia baba askofu anaitwa Pascal John Shija kwamba hata kama Tanzania Assemblies of God itaienzi hiyo Tanzania, Geita Kusini hatutafanya. Yesu hatatukuzwa kwenye mpira. Tutakapoenda timu ya TAG kucheza na Geita Gold, Geita Gold imejichimbia kwa waganga. Sisi tutaomba vitu gani? Tukiomba tukafungwa, kesho tutaenda wapi? Si kwa waganga? Kanisa tutalitumbukiza kuzimu. Hiyo jambo haliwezekani, hatutalifanya. Sisi ni Tanzania Assemblies of God, tunahubiri Injili.
Amen. Amen. Amen.
Hapana kwamba eti watu wataokoka kwa ushabiki wa muziki, usanii. Hakuna. Mkitafuta uamsho kwa vitu vya kijinga kijinga vya hivi, mnatumbukia hai kuzimu. Hakuna watu wa kuvikemea, maana tunajua tu Biblia, hatujui siri ya shetani ilivyo.
Amen.
Na sisi hatunyamanzi, hata kwa gharama ya kifo mimi sinyamanzi.
Amen. Amen.
Bwana amenipa mzigo wa kusema sinyamanzi.
Amen.
Najua walio rohoni pia hapa wananielewa, walio na Mungu wananielewa.
Amen. Amen.
Hatutanyamaza.
Amen.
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 Hebu gonga tano na mwenzako mwambie usinyamanze.
Usinyamaze.
Acha kuwa mshabiki mwanangu.
Usinyamaze.
Jamani, haleluya. Mwangalie mwenzako kama amenuna, mpe pole tu. Utaelewa, ila lazima tumlingane Yesu.
Amen.
Tuzivae muhuri za Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kutabiriwa eti Yanga nani mshindi? Na Yanga na Simba. Kule kwetu Geita kuna askofu mmoja akabeti mbuzi. Eti Yanga ikifungwa awape watu mbuzi. Afu ikaenda mechi kucheza kule nani? Kigoma.
Ilivyocheza pale Kigoma Yanga na Simba, Yanga ikapigwa moja. Bishop akakataa kutoa mbuzi. Pakataka kutokea ngumi. Sisi tuliookoka tuachane na hivyo vinyangarakata ili Mungu akafanye jambo. Jamani, Bwana asifiwe. Shetani anatumia mafundo kuyafunga maisha ya watu yawe kwenye limitation yake, lakini ili afanikishe hayo mafundo lazima pia awanase watu kwa kutumia vitu vidogo vidogo ambavyo wao watavihalalisha kwamba havina madhara, kumbe vina nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Na ngoja nikwambie, mimi mwenyewe nikiwa mmoja ya wanachama kwenye vitengo vya magwiji kwenye daraja la tatu, Black Angel Dark Craft, Secret Society, Freemason Club Association, nikiwa mmoja kati ya magwiji pia wa kichawi, Alpha ni Star Seiya Kabula Lo, chifu wa kilinge cha Wageregere Afrika Mashariki na Kati, tukiwa Western Kilimanjaro, wachawi wote wa Afrika tumekusanyika na wanachama wa Freemason wakiwepo, na dunia yote ikiadhimisha mwaka 2012 tarehe 31 Desemba, Lucifer alishuka kutoka angani. Lucifer hayuko kuzimu, yuko angani, hapa angani. Akashuka akawa ameongea neno moja, akasema hivi, zimesalia sekunde chache chache sana, huyo adui yetu mkuu. Aliposema adui yetu mkuu, sisi tukasema audhu billahi minashaitani rajim walaina salamta fi kafiluna. Yeye Lucifer akasema Yesu anakuja kuchukua kanisa, kwa hiyo tuongeze ashiki ili dunia ya kuzimu iingie kwenye makanisa na makanisa yaingie kuzimu. Kwanza tuwasahaulishe maombi, tuingize tabia zetu. Mbili, tuongeze ashiki. Mwenye mke mmoja atamani kuwa na wake wawili au watatu na kuendelea. Upendo ukaishe, wapeane taraka. Mzee wa kanisa atamani kuwa mchungaji, mchungaji atamani kuwa askofu. Tuwagawanye gawanye makundi makundi, huku tukiwapa nguvu zetu kama nguvu za Mungu wao. Kwa kufanya hivyo tutawapata. Kwa kuwa mimi nilikuwa chifu wa Arab Kingdom, nikasema Allahu Akbar, alhamdulillah rabbil alamin. Na ndipo tukaanza kupewa na nguvu za kuleta humu duniani. Hawa wanakwaya wanaocheza hivi, hizi staili sisi ndo tumezileta duniani. Hii bahari ya Hindi hii ina milango 7 mikubwa tuliokuwa tunatumia kuleta hizo staili. Ndio maana Dar es Salaam imekuwa kitovu cha hivyo vimitindo. Sisi ndo tunaleta baada ya hicho kikao. Hawa manabii hawa, kila mtu anachomoka kanisani, anapita chuo cha Biblia, anakaa mwaka mmoja, anaanzisha kanisa kake na maupako ya maji na mafuta. Nyie mnapiga vigeregere mnadhani ni Roho Mtakatifu. Hamna. Hicho kikao kilikuwa cha 8 kuwaleta. Najua wachungaji hawa hawawezi kuyaleta kuyasema hayo kwa sababu hawakuwepo na wala hawajui. Wanamhubiri Roho Mtakatifu na kanisa liende mbinguni. Ila mimi Katekela nilikuwa mwanachama wa kisetani. Kwenye hicho kikao nilikuwepo, kwenye mipango na mimi nilichangia mada. Alafu leo Yesu amenikamata mimi yule yule akaniambia kayaseme.
Acheni niseme, nilishakuwa tayari kuhatarisha maisha kwa sababu nina uhakika Yesu ni Bwana. Ndio maana nakwambia acha kudanganywa. Acha kudanganywa. Rudi kwenye msingi. Rudi kwenye msingi.